Al Kheri Online TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا. قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا. صدق الله العظيم.
Na ni miongoni mwa viongozi waanzilishi wa taasisi. Lakini tunaye Sheikh Ramadhani Lubuva. Nitaomba Sheikh ujitambulishe majina yako na cheo chako, itakuwa vizuri, na kwenye TIPSO pia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ramadhani Omar Lubuva, ni mwalimu lakini pia ni katika uanzilishi wa masuala ya mashindano ya Qur'ani, lakini pia ni memba wa TIPSO. Kwa ufupi ni natoka Answari Islamic Primary School. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Abdullah Daud Saleh. Ni mwalimu na mkuu wa kitengo cha tarbia katika shule ya Luqmani. Pia ni mjumbe katika kamati kuu ya ambayo inaendesha shule ya Luqmani Sinza. Pia ni mjumbe wa Hayat Ulama Almuslimina fi Tanzania na kiongozi wetu ni Sheikh Abdullah Dauda. Kadhalika niwape faida nyingine, mimi ni mjumbe katika Umoja wa Wanachuoni wa Afrika, kadhalika ni mjumbe katika Umoja wa Wanachuoni Ulimwenguni, na hivi juzi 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 tulikuwa na mkutano katika nchi ya Qatar. Kwa hiyo nimesema nikufahamisheni hilo tu, lakini pia na nyie nafasi hizo kama mkasoma mkafika daraja ya kuanzia
Digrii.
Nini degree, baccalaureate, mkaenda mpaka kwenye magister, mna nafasi ya kujiunga. Kujiunga ni vipi? Unaingia katika Google, unasema andika Ittihad Ulama al-Muslimina fil Alam, kuna sehemu hapa inaandika talabul udhuia, unaomba. Ukikubaliwa unaweza ukaambia tafuta shekhe ambaye atakupa tazkia, na kwa sababu mimi nimeshatangulia, unaweza ukaja kwangu kuomba nini tazkia, nikakuarafisha kule, na wewe ukawa ni miongoni mwao. Ya tunatakiwa tuwe wengi, hatutakiwi tuwe mmoja mmoja. Kwa mfano kama Tanzania nilikuwepo peke yangu tu, hakuna, lakini alikuwepo huyu mmoja. Tukasema Watanzania wana nini? Kwa hiyo waingie kwenye mitandao wafanye nini? Waombe. Katika Ittihad Ulama ya Afrika pia wanaruhusiwa watu ambao wana shahada ya degree, baccalaureate. Unaomba, unaandika tu kwenye Google Ittihad Ulama al-Muslimina fi Afrika, unapeleka maombi na wanafanya nini? Utapewa tazkia na mashehe wawili. Mimi nilipewa tazkia na Sheikh Kaporo na Sheikh Abdallah Dauga, nikajiunga na Umoja wa Wanachuoni Afrika. Kwa hiyo mashehe wako wengi, nadhani hata Muharram yupo na Sheikh Ibrahim pia Ghulamu yupo katika Umoja wa Wanachuoni wa Afrika. Billahi tawfik.
Shukrani. Shukrani sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Program za lugha ya Kiarabu na hata Islamic. Tunashirikiana na ndugu yetu Faridi katika mambo yetu haya. Kwa hiyo baadhi tunafahamiana, lakini tutazidi kufahamiana zaidi inshallah.
Naam, na Sheikh Ali yeye pia ni katika wasilishaji wetu wa mada. Labda nikamshe Khadija.
Bismillahirrahmanirrahim. Jina langu Khadija Ali Alwi, ni mkurugenzi wa shule inaitwa Al Irshad, iko Masaki. Nina degree kwenye Islamic na Arabic Studies, na nadhani nitataka kujiunga katika na nimechukua masters pia kwenye education leadership.
Mashaallah.
Labda nizungumze kwa inaniuma sana au leo nimekuja hapa kwenu kuzungumzia kuhusu lugha ya Kiarabu, ufundishaji wake yani. Kwa hiyo nadhani tutapata faida kidogo baada ya kufanya research sana namna gani kuweza kufundisha lugha ya Kiarabu kwenye mashule yetu. Kuna faida nimeipata na nimesema nataka nishirikiane na ninyi inshallah. Shukran.
Shukrani Khadija, na yeye kwa leo pia atakuwa ni katika wasilishaji wetu wa mada. Kwa kweli tunazo changamoto sana za somo hili la lugha ya Kiarabu, na nyinyi ni mashahidi. Kwa sasa hivi serikali imeruhusu lugha na wameziingiza kwenye mtaala. Kwetu sisi Waislamu hatuna budi kuifanya hii lugha ya Kiarabu, kuipromote na kufanya juhudi kwenye shule zetu iweze kufundishwa kwa kiwango kizuri. Sababu sisi hatuwezi kuchukua Kichina, maana Kichina kinaruhusiwa pale, au Kijerumani, maana sisi lugha yetu ni lugha ya Qur'an. Kwa hiyo tunahamasishana, na ndio maana tukamwita Bi Khadija kwa juhudi zake kule Al-Irshad, na pia atatuelekeza kuna vitabu vinapatikana. Maana yake kwenye shule zetu unaweza ona vitabu vinanunuliwa vya secular, kwa secular vinanunuliwa, lakini kwenye Arabic kweli vitabu hakuna. Kuna juhudi kipindi kile zilifanyika za munadhama kwenye ile programu ya diploma ambayo Sheikh Ali alikuwepo kule, nadhani wale walimu waliokuwa kwenye ile diploma ya Arabic kipindi kile watamkumbuka. Tuliweza kugawa vitabu vya level ya nursery, nafikiri grade 1, vingine grade 2, lakini havikutosha. Lakini hata hivyo tumejifunza kwanza kwenye shule zetu havitumiki vizuri. Kwa hiyo kuna vitabu ambavyo tutaelekezana, amini Bi Khadija ataelekeza hivi vitabu vya gharama ya kawaida sana, na kwa sababu ya kupromote lugha ya Kiarabu tutaomba sana nyinyi muwe ndio wajumbe wa kuhakikisha hivi vitabu vinapatikana na vinatumika, kwa sababu kwenye shule zetu tunaamini nyinyi ndio mnayesimamia kwenye eneo hilo, either iwe Qur'ani, iwe Islamic, iwe Arabic. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwahamasisha viongozi wetu waweze kufanya juhudi ya nani. Kwa hiyo baada ya kuzungumza hili, wakati tunasubiri mambo kuweka sawa, nimkabidhishe shekhe hapa tufanyie ufunguzi wa kalima ya jambo lililotukusanya leo. Kama bango linavyoonekana kwamba TIPSO ikishirikiana na Al-Irshad imeandaa semina maalum ya kuwajengea uwezo walimu walio kazini kwenye shule zetu kwenye eneo la lugha ya Kiarabu na eneo la Qur'ani. Kwa leo tutakuwa na lugha ya Kiarabu peke yake. Tutaelekezana na ratiba, tutasomeana baada ya kumaliza chai. Lakini kwa kesho tutakuwa na walimu wetu wa Qur'ani kama ambavyo tunakuwa nao mara zote. Kuna yule Sheikh Saidi wa Al-Hikma yule ambaye anafundisha zile sheria za usomaji Qur'ani. Inshallah kesho tutakuwa nao na wengine ambao watapata fursa kwa kesho tunaweza kuwa nao pamoja. Lakini kwa leo tutazungumzia jambo la lugha ya Kiarabu tu, labda na maelezo mengine kwa umuhimu wake. Kwa hiyo Sheikh Ramadhani, tafadhali.
Naam, narudi tena kwa mara ya pili, lakini hii ni kwa ajili ya ufunguzi rasmi
Friend.
wa semina yetu hii ambayo muhimu
Muhimu. Nipe haya, nipe kama dakika 10 hivi namaliza jambo.
ya lugha ya Kiarabu.
Dakika 10 nitachukua tuje chini.
Lugha ya Kiarabu ndiyo lugha asili ya Qurani yetu ambayo tunaisoma. Kwa hiyo nimefungamanisha vyote viwili, tuwe na semina ya lugha ya Kiarabu itangulie, alafu ije semina ya Qurani.
Lugha ya Kiarabu ni mama. Kama lugha ya Kiarabu inakusumbua, maana yake na Qur'ani pia nayo itakuwa inakusumbua. Lakini ukishaifahamu lugha ya Kiarabu, Qur'ani kwako pia ni nyepesi zaidi, kwa sababu kadiri unavyoisoma maana yake na maana unakuwa unaijua, upati tabu katika hiyo Qur'ani. Lakini pamoja na kuwa serikali nayo imepitisha kwamba lugha mbalimbali zitumike, lugha za kigeni, Waislamu wamependelea sana lugha ya Kiarabu kwa sababu inawagusa katika nafasi hasa ya dini yao. Kwa hiyo katika upande wa dini yetu ya Kiislamu, lugha ya Kiarabu bado inakuwa iko mstari wa mbele na tunaipendelea zaidi iwe hasa nafasi nzuri zaidi kulikoni kupendelea lugha zingine ambazo bado kwetu sisi manufaa yake ni madogo. Tutakuwa na manufaa ya zaidi, kwanza manufaa ya kuijua dini yetu, kwa sababu vitabu vingi vimeandikwa kupitia katika lugha ya Kiarabu. Na vijana walimu mlioko hapa, nyinyi ndio ambao tegemeo kubwa ambao mtakaokuwa mnaieneza katika vichwa vya vijana wetu ambao wanaosoma katika mashule, ili huko baadaye watakapokuwa wamepata msingi mzuri kuelekea elimu za juu huko, patakuwa ni wepesi zaidi na wao kuweza kueneza katika vijana ambao wanaotegemewa kwa baadaye, na pia ni tegemeo la kuwa ndio viongozi watakaokuwa wameshikilia maeneo ya mbalimbali ya taasisi, serikali na kadhalika. Malengo yetu kwamba vijana wakilelewa katika misingi hiyo, faida itakuwa ni kubwa zaidi, na pia bado wataipenda zaidi dini yao, kwa sababu tayari watakuwa na idea ya kuelewa baadhi ya machache ambayo yaliyopo. Mimi nimefurahi kwa ujio wenu na nafikiri kwamba inshallah tutafaidika kwa wale ambao watakaokuwa wamehudhurisha hizo mada na kutuelekeza sisi jinsi gani, na pia michango yenu itakuwepo, kwa sababu si kwamba mwasilishaji akiwasilisha basi inatosheleza pekee. Hapana, pengine na nyie pia mnayo mazuri zaidi mlionayo ambayo yatakayosababisha kuboresha zaidi hii semina yetu na ikaonekana nzuri na tukatoka na kitu kizuri ambacho cha kwenda kukifanya huko. Kwa hiyo nawatakia nafasi nzuri, nawatakia pia usikivu mzuri, na pia kama ikifika nafasi ya kuchangia pia tuchangie vizuri ili tuweze kufikia malengo mazuri. Karibuni sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa barakatuh. Labda kwa sababu kama tulivyosema, tutaomba meza kuu
Amma baad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama nilivyojitambulisha mwanzo, mimi naitwa Khadija Ali Alawi, natoka katika shule ya Al-Irshad, ni mkurugenzi na mwanzilishi wa shule, na nimebobea sana au niko sana kwenye lugha ya Kiarabu na masomo ya dini kama masomo yangu yalivyokuwa, lakini zaidi kwenye lugha ya Kiarabu. Mashallah, hapa nimeona shule nyingi za Kiislamu zimekuja kuhudhuria, na wote nadhani lengo letu lilikuwa moja. Kila aloanzisha shule ya Kiislamu alikuwa lengo lake ni moja, ni kuweza kulea watoto katika maadili ya dini pia na lugha ya Kiarabu ambayo ni lugha ya Qur'an. Kwa hiyo lugha ya Kiarabu ni lugha muhimu sana sisi kuifundisha, na alhamdulillah tuna mashule mengi kama hivyo ya Kiislamu, na wengi wengi wetu sisi tunasomesha lugha ya Kiarabu.
Mimi ninashauri tu kwamba shule kuwa na umuhimu kuwa na vitabu maalum itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa mfano sisi tumesema tutadili na vitabu vya Ubungo Mpaka hapo serikali itakavyotengeneza vitabu ambavyo vinatambulika serikalini. Kwa mfano sasa hivi tumeona kitabu cha darasa la tatu cha lugha ya Kiarabu ambacho ni cha serikali. Darasa la kwanza hatujakiona, darasa la pili hatujakiona. Kwa hiyo tumesema katika shule yetu tutaendelea na mfumo huu wa vitabu vya IPC vya lugha ya Kiarabu kwa sababu viko vizuri na wameandika kutokana na uwezo wa watoto. Hayo ndio yangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Kwa maoni mbalimbali ambayo yaliyotoka yanaonyesha kwanza kuna mapungufu makubwa zaidi na yanahitaji sote kuungana kutengeneza kama ni silabasi iwe moja ambayo itakayohudumia jamii yetu yote. Kwa nini? Kwa sababu hawa watoto wanasoma katika shule fulani, lakini baada ya muda fulani anaweza akahama tena akaenda shule fulani. Akifika kule anaenda kukutana na mtaalamu mwingine tofauti na ule aliyokuwa amesoma kule. Kwa hiyo huyu hawezi kufika kokote, bado atakuwa anakanganyika tu, anashindwa kufikia level nzuri. Lakini kama kutakuwa na silabasi ambayo sote tunaitumia ya aina moja, kwa hiyo kijana wetu akitoka shule fulani kwenda shule fulani atakutana na hali ile ile ambayo aliyotoka kule kwake. Kwa hiyo mafanikio bado itakuwa ni mazuri zaidi. Huu ndio mchango wangu.
Bismillahirrahmanirrahim. Jina langu Khadija Ali Alwi, natoka shule ya Al-Irshad Masaki. Tumekusanyika leo hapa kuzungumzia kuhusu mtaala huu au vitabu hivi vya Kiarabu ambavyo tumeletewa sasa hivi, tumerahisishiwa kuletewa hapa Tanzania. Hivi vitabu tulikuwa tunaviagiza nje na gharama yake ilikuwa kubwa sana, lakini sasa hivi alhamdulillah tunavipata hapa Tanzania na kwa bei nzuri, na hivi vitabu vinakidhi haja ya mwanafunzi katika nyanja zote nne zile za ufundishaji wa Kiarabu, wa kusikiliza, kuzungumza, kusoma na kuandika. Na vinakwenda level yote kuanzia darasa la kwanza mpaka la 12, na viko vingine kwa wanafunzi wakubwa au watu wazima pia. Pia vinakwenda kwa level yote, na mashallah vitabu ni vizuri na vina activity nyingi ndani yake, mazoezi, mazungumzo mengi, vinakidhi haja ya mtoto, vina rangi, vinamfurahisha hata mwanafunzi kuviona na kuvitumia katika masomo yake yani. Asante sana.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa majina naitwa Ramadhani Omar Lubuva, ninatoka shule ya Ansar Islamic Primary School, na mimi ni mwalimu na pia ni mlezi wa shule, na hapa tumekuja kwa ajili ya kuja kushiriki semina fupi ambayo inazungumzia masuala ya jinsi ya ufundishaji wa lugha ya Kiarabu na pia kuona vitabu ambavyo vinaweza vikasaidia kuwepesisha lugha ya Kiarabu kuweza kufundishika na kuweza kuzungumzika kwa wanafunzi wa level zote ambazo zitakazokuwa nazo. Kwa hiyo tumefaidika kiasi ambacho alhamdulillah, na tumeviona vitabu ni vizuri, vinaweza kufaa kwa ajili ya vijana wetu na pia kwa ajili ya mitihani ya kawaida tunaona kwamba vinafaa zaidi. Tunamshukuru mwezeshaji na huyu ambaye aliyeleta hivi vitabu. Mwenyezi Mungu ambariki na ajalie vitabu vyake viweze kufanya kazi vizuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihim ila yaumiddin. Kwa majina mimi naitwa Sheikh Abdullah Daud Saleh, ni mwalimu wa shule ya Luqman Islamic iliyopo Sinza, Palestina, na mimi ndio mkuu wa idara ya lugha ya Kiarabu na masomo ya tarbia ya Kiislamu. Pia mimi ni mjumbe katika Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Hayat Ulama al-Muslimina fi Tanzania. Kadhalika mimi ni mjumbe katika Umoja wa Wanazuoni Afrika. Kadhalika mimi ni mjumbe katika Umoja wa Wanazuoni Ulimwengu. Nimekuja hapa kushiriki pamoja na walimu wangu katika semina ya lugha ya Kiarabu. Kama tunavyojua, lugha ya Kiarabu ni katika nguzo muhimu sana ya kufahamu maneno ya Allah Tabaraka wa Taala na maneno ya Mtume, hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwani Kiarabu ni lugha ambayo ina umuhimu wake, na kwa uzuri mmoja hata ulimwenguni hivi sasa Inasemekana ni katika lugha ambazo zimepewa kipaumbele katika Umoja wa Mataifa. Kwa kuliona hilo, TIPSO imeandaa semina ya walimu wa Kiarabu na walimu leo wameshiriki katika semina hii, na muhudhurishaji amehudhurisha mada vizuri na akatuletea sambu ya vitabu vinavyotoka katika Daru Ulum Ad-Din, Darul Ulum Ad-Din, ambao ndio wenye vitabu hivi wameviandika Silsilatu Lughatul Arabia, ambavyo ni vitabu vizuri kusema kweli, walimu wameviona na ni vitabu vizuri ambavyo vitawezesha wanafunzi wetu kujua hii lugha ya Kiarabu na kuwafanyia wepesi wa kujieleza katika hii lugha ya Kiarabu, ambapo sisi wenye shule za Kiislamu ndilo tunalopigania watoto wetu waweze kuisema hii lugha ya Kiarabu kwa urahisi, na ndio maana ya semina hii. Kwa hiyo nataraji baada ya semina hii walimu watakavyorudi mashuleni watakwenda kuwa walimu wazuri, na endapo watatumia vitabu hivi vya Dari Ulumuddin, nadhani itakuwa ni jepesi zaidi katika kuifundisha hii lugha ya Kiarabu, kwa sababu hata mshairi anasema biqadri taallumu lughatul mar'u yakthuru naf'uhu, kwa kadri unavyojifundisha lugha ya mtu ndivyo unavyopata manufaa. Fabadiri ila taallumi lughati musari'an, fanya haraka kujifundisha lugha, fanya haraka usilale ukajifundisha lugha. Anasema fakullu lisanin fil haqiqat insan, hakika kila ulimi unaposimama unasimama kama binadamu. Kwa maana unapojifundisha Kiarabu ukasimama na Mwarabu unakuwa Mwarabu, ukijifundisha Kijerumani ukasimama na Mjerumani unakuwa ni Mjerumani, ukijifundisha Kifaransa hivyo hivyo unakuwa ni Mfaransa, hivyo hivyo. Na ndio maana tunakazania watoto wetu kabla lugha zingine zote, basi tunaipa lugha ya Kiarabu kipaumbele kwa ajili ya wanafunzi wetu. Na semina alhamdulillah ilikuwa ni nzuri. Tunamuombea dada yetu ambaye amewasilisha hii mada, Allah ampe baraka na amhifadhi na ampe umri mrefu na aendelee kufanya bidii katika kuyaendea haya ili kuwarahisishia wanafunzi wetu katika kuifahamu hii lugha. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Hafsa Ali Masud kutoka shule ya Al-Hijra Islamic Nursery and Primary School. Nafundisha somo la Kiarabu. Ama kweli hivi vitabu ni vizuri, vitabu vina mwongozo wote haswa katika huu mtaala mpya, kwa sababu mtaala mpya unataka tuwe kiteknolojia zaidi. Kwa hiyo huu pia una audio, una video, unaweza ukavitumia katika huu mtaala mpya zaidi. Hivi vitabu vina sifa ifuatavyo: vina istimau, vina takallum, vina kiraa na vina kitaba pia. Yaani istimau, mtoto anasikia. Kalam, mtoto anaweza kuzungumza. Na qiraa, katika hapo hapo baada ya kuzungumza anaweza kusoma kile ambacho kilichoandikwa. Na pia kuna kitaba, mtoto anajifunza ndani ya kile kitabu anaweza kuandika. Kwa hiyo tuvitumieni hivi vitabu, vitatufaa katika haswatan huu mtaala mpya. Vikiwa kwa hivi sasa serikali haijatoa vitabu, tutavitumia kama vitabu vya kiada, na baada ya hapo tutaweza tukavitumia vya kiada na ziada pia. Kwa hiyo tutumie hivi vitabu, vitatufaa zaidi insha Allah.
Unaangalia Al Kheri Online TV.